Fedha yoyote ambayo umeizalisha mkononi mwako, hakikisha unaizungusha. Fedha isiyozunguka inakufa, inapoteza thamani, inapoteza thamani. Usiwe na mahaba na fedha ukiipata kiasi kwamba hutaki kuiachia kwa kuogopa kuipoteza. Kuogopa kupoteza kimsingi ndiko kupoteza kulingana na Biblia, na thamani ya fedha inaondoka. Hakikisha unaizungusha fedha. Ziko njia nyingi za kufanya, biashara nyingi za kufanya. Kama unaogopa sana biashara, ushauri wangu utakuwa kama huyu bwana alivyompa mtumwa wake, wako watoa riba. Kuna sasa njia nyingi za kuwekeza. Kuna mifuko ambayo unaweka fedha yako, wao wanaizungusha wanavyojua, na wanakupa sehemu ya faida bila wewe kuwa na pressure ya kwamba utapata hasara. Kipato chako au faida yako inakuwa imekwisha kuamliwa, na kwa hiyo huna wasiwasi. Wao ambao wanajua watakakoziweka. Unaweza kufanya namna hiyo. Mabenki siku hizi anachukua fedha anaweka kwenye vitu vinaitwa fixed deposit. Unawapa hela yako, unakubaliana na mkataba wa mwaka, wanakuambia faida watakayokupa. Hakikisha usiweke tu fedha. Na washauri watu kimsingi, hata akiba, ile fedha tunaita ni akiba, usiweke tu kama akiba isizae. Hapana, fanya kama uwekezaji, kama investment. Of course tunajua sifa ya akiba ni fedha ambayo ukiitaka unaipata ndani ya masaa 24, haraka uweze kuipata. Kwa hiyo tengeneza mkataba au uwekezaji ambao utakuhakikishia unaipata kirahisi, lakini usiache ikakaa bila kuzaa tu. Umeweka kwenye account kwamba unaweka ni akiba au kwenye kibubu imekaa. Ukiweka tu kwenye kibubu haikusaidii. Hakikisha fedha inazunguka, hakikisha fedha inazunguka. Na ndio maana ile neno la Kiebrania linatokana na neno kesef, se circular, circular. Fedha ili ipiki thamani lazima izunguke.